Na tena tegemeo langu. Nashukuru ya kuwa siku ya leo katika madhabahu huku headquarter nikitaka kunena neno la Bwana kama vile Mungu atatusaidia na kutia watu wa Mungu moyo, kwa sababu hiyo ndiyo kazi ya Mungu. Kwa maana dunia kuna mambo mengi inakuja watu moyo, na dunia kuna mambo inakuja ya juu na chini, inafanya watu wa Mungu wakose nguvu na wakose mwelekeo. Lakini watu wa Mungu wakati wamekuja kwa Mungu na wamtumainia na wanamuomba, huyo Mungu anakuwa na wao na anawasaidia. Kwa hivyo jioni ya leo niko na jambo la kuambia kwamba usiogope na usijali, kwa maana Mungu wako na Mungu wako ako na maana na ako na haja na wewe. Kwa hivyo siku ya watu wa Mungu, ningetaka upate nguvu kidogo, hata kama kuna mambo mazito imekukumba, nataka upate nguvu kidogo, kwa maana kuna Mungu anakujua, kuna Mungu anakuwazia mawazo mema. Kwa maana toka mwanzo kuumbwa kwa ulimwengu, Mungu alikuwa anajua siku ya leo utakuwa uhai. Alikuwa anajua yale mapito iko na yale mapita ya kwamba itakuwa. Na ndiposa akakuweka uhai, hakukumaliza, ili uweze kuona nguvu zake, uweze kuona neno lake likifanyika hai, ukaweza kulitukuza jina lake na ukaweza kumwabudu Mungu wako. Kwa hivyo siku ya leo yote unapita kiangu na yote unaona kama ni baya kwako, kwa Mungu sio baya. Kwa maana alikuwa amepima na akajua uko hapo. Sasa kile nataka kwako niweze kuamini ya kwamba katika hiyo mambo na huo mlima uko mbele yako, na hiyo gharika iko mbele yako, na huo moto uko mbele yako, mwenye kuzima ni Mungu, na mwenye kupunguza ni Mungu, na mwenye kubariki ni Mungu. So siku ya leo nataka uweze kusikia neno, najua Mungu wetu atakubariki. Watu wa Mungu, nisome neno. Kuna jambo moja tu nataka nikwambie na nikuelekeze. Mungu wetu ama Mungu wako aliyekuumba alikuwa na mpango mzuri kamili ya kwamba ukija siku ya leo, Mungu atakuwa na wewe. Hata kama uko nyumbani rafiki yangu, na kuna mambo mazito iko na kuna mambo imefika mwisho kwako, hiyo ni kama Mungu alikuwa amepanga toka mwanzo, na alikuwa anajua vizuri hautagarikisha, haitakugarikisha. Alikuwa anajua haitakumaliza. Kile anataka ni katika hiyo mambo isikutoe kwa Mungu, bali ikulete kwa Mungu. Nitarudia tena, hii mambo unaona na ndiposa iko siku ya leo, sio ya kukutorosha kwa Mungu, si utoke kwa Mungu upotee, ni ukuje na ukaribie Mungu. Kwa hiyo mambo mengine inakuja ili ukaribie Mungu, naye Mungu akaweza kusaidia ukaweza kulitukuza jina lake. Na hivyo ninataka kusoma kitabu cha Marko 8 mistari yake ya 10 inaongea vizuri sana, inasema vizuri. Wayahudi wakaenda kwa Yesu wakamwambia Yesu anakujua kwa majina yako. Yesu anakujua miaka yako. Anajua, anakujua kama hujazaliwa. Yesu alikujua.
Hawa watu wakakaa namna hiyo na wakamwambia Yesu, tunataka kufanya ishara. Lakini Yesu akaangalia na akaona ile kitu anataka ni mikate peke yake. Nataka nikwambie nini siku ya leo, wewe uko nyumbani unanisikiliza, ya kwamba wewe ni wa neno la Bwana ni ya maana kuliko pesa. Neno la maana la Yesu ni la maana kuliko magari. Neno la Bwana ni la maana kuliko vitu na dunia yote. Na ukipata Yesu na upate neno la Mungu, rafiki yangu, hakuna kitu utakosa. Na hiyo ndio Yesu akaja ahubiri neno la Bwana, watu wakuje kwake, waondoe hofu kwao. Watu wakiwa na Yesu, watu wanapona. Wakiwa na Yesu, viwete wanatembea. Wakiwa na Yesu, hata kama ametengwa, kwa maana wako na ukoma, Yesu anatakaza na wanakuwa wazima tena.
Kwa hiyo watu wa Mungu,
Kuna kitu moja nikienda kumaliza, nikwambia jambo moja, na hii ndio kama ukisoma kitabu cha Isaya 5 kuanzia 3, watu hawakutaka Mungu, walitaka mashamba ya mizabibu. Watu hawakutaka Mungu, walikuwa wanataka zabibu. Watu wa Mungu, nataka niongee namna gani? Wanataka mashamba ya mizabibu, kwa maana hiyo ndio inakuwa wapate faida, wanunue magari na waendelee, lakini hawataki Mungu mwenye mashamba, hawataki Mungu mwenye shamba, hawataki Mungu mwenye dhabihu, yani dhabibu, hawataki Mungu mwenye uhai, wanataka mambo yale. Na hiyo ninakwambia siku ya leo ya kwamba pata Yesu
na utapata vyote.
Pata Yesu kwanza. Yesu akasema jambo, akasema aje? Yaani Yesu ni yote tena ndani ya yote. Ukikuja kwa Yesu yangu, na hivyo Yesu alikuwa anataka kujaribu kuwaambia, na ishara kubwa ikatendeka, na ile kubwa sana ni ya wokovu, ya kwamba ile hofu kwa duniani siku ya leo haihitaji pesa rafiki yangu, haihitaji mambo mengi, haihitaji kazi rafiki yangu, inahitaji Yesu peke yake. Na Yesu akihitajika rafiki yangu, anajua uponyaji wa nchi yetu, anajua uponyaji wa ndoa yako, anajua uponyaji wa maisha yako, anajua uponyaji wa nchi yetu, anajua uponyaji wa korona pale itatoka. Kwa sababu gani? Yeye ni yote tena ndani ya yote.
Watu wa Mungu, ningetaka uondoe hofu. Kama hujamjua Yesu, Yesu ndiyo mambo yote. Kuna mtu mmoja alikuwa anaenda, alikuwa kijana na akawa na shida sana, na akaona sasa watu wao hawampendi na hakuna mtu anakuja pande yake. Akaona ile jambo anaweza kufanya ni kuchukua kamba aende akajinyonge, na kaenda akasafiri mahali tena kujinyongea, na akaona ule mti nitaenda yaani nitaenda niweke kamba pale niweze kujinyonga. Wakati siku nyingine, kwa maana alikuwa hana kazi, alikuwa hana pesa, alikuwa hakuna mtu anampenda, watu wote wamemdharau. Lakini naye akajidharau, kwa maana hata wazazi wao hawampendi. Akachukua hatua ya kwamba aende akajinyonge. Akiwa barabarani siku nyingine, akapitia kwa kahawa, kwa shamba la kahawa, akitembea namna hiyo, akakuta yani basi karatasi ya Biblia kadogo tu kameandikwa. Ilikuwa kitabu cha Mathayo 11:28. Mahali nasema jaribu alikupata nini isipokuwa ile kawaida ya wanadamu. Ila Mungu ni mwaminifu, hatakubali niweze kujaribiwa, bali pamoja na ile jaribu nitafungua mlango wa kutokea. Wakati alisoma hiyo verse ndani ya Biblia, akachukua akakaa chini, akasema hii mambo Mungu anasema ni ya kweli. Haleluya! Wakati ilikuwa namna hiyo, tena akaangalia hapo nyuma tena, akasoma tena kwenye kijakae ilikuwa iko, ati njooni kwangu enyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Akasoma tena hiyo verse, hiyo katika karatasi, akasema kweli Mungu anajua yale ninapita, Mungu anajua vile nimedharauliwa, Mungu anajua sina mtu wa kumshika mkono, lakini akasema kwa maana
Na mambo inakuwa mazito. Hakika Yesu ako pamoja nawe na ako na mpango mwema kwa sababu yako, na anajua katika hayo mwisho wako utang'aa kama dhahabu. Wewe uko mahali hapa utaokoka, uko na imani, ulikuwa na imani na imerudi nyuma kwa sababu ya shida na mateso, ama uko hapo hautaokoka. Wewe unalia juu ya shida kuwa nyingi kuwa nyingi, wameenda kwa wachawi, kazi imeshindikana, wameenda kwa waganga, mambo imekuwa mazito. Nataka nikwambie Yesu, nataka nikwambie leo, jaribu Yesu. Huu ndio anameza nyoka zote, ni mkubwa kuliko hata waganga na wachawi, ni mkubwa kuliko shetani mwenyewe. Kwa hivyo ukimwamini yeye na upokee siku ya leo, mambo yako itakuwa sawa na maisha yako
Itabadilika.
ni jambo dogo sana rafiki yangu, hata si vituko kufanya, ni kuamini peke yake.
Ukiamini naye Yesu anaingia ndani yako na tena anakuokoa na maisha yako inabadilika. Bwana asifiwe. Wacha nimalizie, wacha nikuombee wewe ambaye unataka kuokoka, rudia hiyo nyuma yangu, najua Yesu atakuokoa. Jehova, tumekuja mbele zako mfalme wakati huu. Wewe ni mwema, mwaminifu na mtakatifu. Tunakushukuru kwa sababu ya ukuu wako na mazako inshallah. Atajua nafasi Father ya wako Mwokozi Yesu. Kubali na nafasi tazama tafadhali Yesu. Watu wamesikia Father Yesu wakasikia Mungu wa Israeli, wakaanza kutiwa nguvu na kuinua Mwokozi Yesu. Wakaanza kurudia na kupata imani Bwana majeshi. Angalia kila mmoja Father amesikia sauti tazama Yesu, wabariki mama ndugu zako Mwokozi Yesu. Bariki kila mmoja Father na wenyewe watu wako Mwokozi Yesu. Hata kanisa yako ibariki Mwokozi Yesu, hata tazama wako Bwana majeshi. Uwezo wako na nguvu zako Mwokozi Yesu. Wewe ni mwenye nguvu na zaidi yako hakuna mwingine kama wewe. Asante Bwana juu ya siku ya leo. Asante kwa mimi utaenda kutenda Bwana. Asante kwa mimi utaokoa watu wako, utaponya watu wako na utainua watu wako inshallah. Na ni kwa jina la Yesu tunaomba na kuamini.